Baada ya kujua Akashi na Amaila ndo naingia kwenye mashindano ya fainali ili wampate mshindi nani, Amaila's group ilikuwa na huzuni sana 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 sana. Wakawa wanawaza wataenda wapi, wataenda wapi, watafanya nini? Tayari wameshashinda, ndoto yao ya kuwa pale imeyeyuka, ndoto yao ya kuwasaidia wazazi kwa zile zawadi za pesa imeyeyuka. Watafanya nini? Mungu sio Asumani. Akashi ameomba sorry, ameomba majaji sorry, ameomba pia mwalimu wake sorry. Aka amejitambulisha na kusema yeye si mtoto, yeye ni mkubwa. Kwa nini awanyime nafasi kina Kulfi wasiendelee na michuano ya kumtafuta mshindi? Akashi alisimama mbele ya umati wa watu na kusema mi sio mtoto, na mashindano ni ya watoto. Mi kutokana na matatizo yangu na ugonjwa nilionao ndo maana sikui, unanidumaza tu hivi naonekana mdogo, lakini mi sio mtoto, mi ni mtu mzima kabisa. Mi na miaka 20 tena 26. Watu wote wakashangaa. Kulfi kanifunza mambo mengi sana, japokuwa mwanzo nilimchukia na nilimtambia mi ndo nitakuwa mshindi. Sawa, mimi nitakuwa mshindi hata nikichuana na mama, ila mi nitashinda tu, najua. Lakini kwa leo naomba mnisamehe, sitoendelea na mashindano haya. Kwa haya mashindano watachuana Amaila na Kulfi. Naomba ni radhi sana. Akashi akawa amesema vile. Kulfi akawa ametoka pale kaenda kumkumbatia Akashi, anamwambia kaka Akashi, ndio maana mimi nilikuwa nakuita kaka Akashi, lakini wewe unakataa. Akashi akamwambia usiniite kaka, niite anko. Kulfi akasema poa, nitakuwa nakuita anko. Okay. Madam Mia ameshasikia hiyo taarifa tayari, anasema hapo patamu, hapo patamu. Sasa inatakiwa siku ya mashindano, siku ya fainali ya mwisho, kumtafuta mshindi nani, kila mtu ajue Kulfi ni babake ni Skandali, na Skandali aseme mbele za watu mwanae ni Kulfi. Akishindwa mimi nitajua cha kufanya. Madam Mia huyo na plani zake. Akawa ametangaza tena washiriki Amaila na Kulfi ndio wataingia kwenye michuano ya kumtafuta mshindi, yani michuano ya final kumtafuta mshindi nani. Kwa hiyo kila mtu atafanya mazoezi kwa siku kadhaa zilizobaki, afanye mazoezi vizuri, ataimba wimbo wowote mzuri, lakini mazoezi hatofanya na mwalimu wake, afanye peke yake. Amaila akawaza, nitafanyaje bila baba? Ila hapana, so shida sana, nitafanya mwenyewe nitakavyojua, najua tu nitashinda huyo Kulfi, najua tu nitamshinda. Lakini Amaila alitumia ujanja mmoja hivi, alikuwa hawezi kutunga wimbo wake binafsi. Kulfi akatunga wimbo mzuri sana na wenzake, wakawa wamemaliza kutunga, wakawa wanafanya mazoezi sasa kurudia rudia ili wasifike pale on the stage wakasahau.
Lakini bahati mbaya kuna mmoja kati ya rafiki yao aliwasaliti. Aliwasaliti kwa sababu gani? Mamake alimfuata direct pale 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 kwenye mashindano. Akafika akamwambia, mwanangu mimi naumwa. No, babako anaumwa sana na hatuna hata pesa. Yule mtoto sio siri ajisikia vibaya, na yeye pia hakuwa hata na pesa. Lakini kwa bahati nzuri Amaila alimkuta analia kando kidogo ya Gurkul. Amaila anamuuliza, unalilia nini? Akamwelezea hali halisi, babangu anaumwa sana na mamangu anatoka hapa hapa kuja kunieleza, mimi sina cha kufanya, sina hata hela. Okay, Amaila akamwambia poa, mimi nitakusaidia na daktari wangu mashuhuri sana, nitamuunganisha na mama yako, pia babako atatibiwa bila shida yoyote. Yule kijana akafurahi, akafurahi, akafurahi. Lakini Amaila akamwambiaje, na mimi nataka unisaidie, unisaidie. Yule kijana akamuuliza, nikusaidie nini? Nataka uniambie wimbo mlioimba, mliojiandaa kuimba katika mashindano yangu mimi na nyie. Ndio naambia nitawimba pale kabla yenu hamjaimba, mimi nataka niwe wa kwanza. Kwa hiyo nisaidie. Yule kijana hakuwa na namna, yule mtoto yule hakuwa na namna kabisa. Akawa amempa wimbo wa Amaila, wimbo aliotunga wao kwenye michuano, kampa Amaila. Amaila akawa amefurahi na pia yeye akawa amemsaidia. Kesho yake ni kuingia kwenye fainali ya kumtafuta mshindi. Wanaochuana wenyewe ni Kulfi na Amaila. Baba yao anawaza, sijui nani atashinda, maskini ya Mungu. Mmoja akishinda mwingine atapata furaha kweli. Anawaza, yaani leo hata haiko poa, moyo wake unaumia. Kwa nini? Okay, jaji mkuu akaa amerusha sarafu, anamuuliza Amaila, kichwa au mkia? Amaila anasema kichwa. Bahati nzuri kweli ikaa kichwa. Akaambia utaanza kuimba wewe Amaila. Amaila akawa ameingia stejini akawa anaimba, anatumbuiza mziki, mziki wenyewe ni wa Kulfi. Watu wakawaza, Kulfi kashtuka, hey, kuna nini kinaendelea? Mbona anaimba wimbo wetu? Kuna nini kinaendelea hapa? Kwa nini aimbe wimbo wetu? Kwa nini? Basi Kulfi akawa amekasirika, ametoka. Wenzie pia wakawa wamemfuata. Wamefika, wameongea, wamewazua, hatimaye akawa amewasimulia jinsi ilivyokuwa, kwa nini alifanya vile, akawa ameomba msamaha, basi wakawa wamemsamehe. Huku tayari Amaila kamaliza kuimba, wanaita group la Hanmas Group halipo, Hanmas Group halipo. Madamia huku pia ameshacharuka, haelewi wameenda wapi hawa? Hebu wafuatilieni, wafuatilieni huko, mmekaa tu hapa. Anawatukana sasa wafanyakazi wake, mmekaa tu hapa mnaangalia angalia nini? Wafuatilieni huko. Akawa ameondoka, amefuatilia, lakini hawakuwapata. Yaani kile kitendo cha Amaila kuimba wimbo wao hawakupenda, na alikuwa hajajipanga kwa wimbo mwingine tena tofauti, hawakupenda. Watafanyeje? Wakawa wamekata tamaa kabisa. Lakini ghafla Kulfi anaambia, tumejifunza tusikate tamaa. Kama tungeweza kukata tamaa zamani tusingekuwa hapa. Kwani tusiende tukaimba wimbo kuhusu maisha yetu?
Twende tukaimbe kuhusu maisha yetu. Wakawa wamekubaliana, wamerudi. Kabla hawajarudi, wapo wanakuja, Madam Mia akawa amemtuma mfanyakazi wake, kamwambie huyo MC amuite Scandal Sinclair aimbe. MC kafanya vile. Baada ya kumaliza tu Scandal Singeli kutumbuiza pale wimbo mzuri sana, kina Maila no Kulfi na group lake wakawa wamerudi. Babake alifurahi kumuona, maana alikuwa anamwombea arudi aje kuimba ili ajulikane mshindi nani, japokuwa moyoni yale machuano hakuyapenda. Kulfi kafika kaimba vizuri na wenzake. Jaji mkuu alikuwa ampendi sana Kulfi, lakini kwa hiyo siku aloimba akampenda, akatokea kumpenda sana, akaomba hadi lazi. Sikutegemea kama mngefanya kitu kizuri namna hiyo, lakini hapo moyo wa Maila unaenda lesi sana, unaenda mbio, aelewi anafanyeje. Mbona watu wamempenda sana Kulfi, mimi nitafanyeje? Unaenda mbio. Ikiwa imebaki zamu ya kutaja matokeo. Kutaja matokeo, mshindi ni nani? Mungu Sasumani, Kulfi na group lake akawa ameshinda. Amaila yupo jukwani anasikia tu kizunguzungu, anaona mbili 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 mbili, anaangalia mbili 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 mbili. Mara ghafla huyo akakimbia nje. Alipokimbia pale watu hawakumuona, lakini baada ya kumuona pale hayupo, wakawa wamegundua akakimbia. Lakini alienda nje akawa amejizuru. Amejizuru. Ule muda babake anamtafuta na watoto anamtafuta, kisha jizuru tayari. Ghafla Kulfi pia akawa amemkimbilia Maila, maana Kulfi ana roho mbaya. Akawa amemkimbilia Maila kwenda kumwangalia, akuta amejizuru, damu zinamtoka, kisa tu wivu na tabia mbaya alokuwa nayo. Mamake haelewi, babake haelewi. Amempeleka hospitali, dokta anaambia anatakiwa atolewe uloto. Uloto, yani Amaila hana uloto, anatakiwa atolewe. Na hawezi kutolewa na watu wakubwa, na uloto lazima, yani ni kama damu. Kama damu na grupu, grupu kwa grupu. Kwa hiyo huwezi kumtolea group B kwa group. Yani huwezi. Kwa hiyo ile vipimo vilivyoonyesha kwa babake na mamake hawahusiki kumtolea. Lakini Kulfi alivyompima wanaingiliana, atafanyeje fanyeje. Mama yake kampeleka Kulfi kwa daktari bila babake kujua, kapimwa, anatakiwa mtolee uloto. Kulfi kajipendekeza pale, kaniboa sana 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 sana, aelewi asikii, anataka kutoa msaada na watu wenyewe wanawatolea msaada hata hawamuelewi, hawampendi hata kidogo. Mungu wangu, baba mtu hataki kabisa, babake Kulfi hataki kabisa mwanae atolewe uloto, japo anawapenda mabinti zake wote, lakini hataki. Oh my goodness, shughuli bado ipo hapo inaendelea. Je, Kulfi atatolewa uloto? Na asipotolewa je, Amaila atakufa ama? Tukutane next.